Kuelekea miaka 150 ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania, timu ya Daily News Digital ambao ni mimi Janet Mesomapya na mpiga picha Ben Shija, tuko hapa Bagamoyo ambapo tumekuja kutembelea makumbusho ya Kanisa Katoliki. Tutajua vitu vingi sana, na hapa nilipo ni sehemu ambapo wamishonari wa kwanza ndipo walipofika. Tutajua ilikuwaje wakafika hapa, walitokea wapi, lakini baada ya hapa walifanya nini na nini, walifanya shughuli gani na vitu vingine vingi. Tunapoelekea maadhimisho haya, yani sherehe hizi ambayo itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi Novemba, tutakuletea matukio mbalimbali, lakini pia nani anasema nini kuhusiana na maadhimisho haya na vitu vingine vingi. Endelea kuwa pamoja nasi.
Jambo la kwanza hususan tuko mbele ya msalaba. Ukiuzungumzia msalaba wenyewe, msalaba umeingizwa na Wafaransa wawili kutoka asasi Ufaransa, lakini wa kwanza kwa jina alitumika kama Anthony Horner, padiri mkubwa, na msaidizi wake alikuwa anaitwa Edward Bawa. Lakini Wafaransa hao kabla ya kufika Bagamoyo walifika Zanzibar kunako mwaka 1863 na walipokelewa na Sultani Said bin Majid wa Zanzibar, wakaribisha katika mji wa Zanzibar katika mwaka huo 1863. Wafaransa hao waliishi vizuri na Sultani wa Zanzibar kwa miaka mitano, 1863, na ilipofikia 1868, baada ya kuona mambo mbalimbali yakitendeka pale Zanzibar, waliamua kuomba kibali kwa mambo mawili kutoka Zanzibar kuingia katika mji wa Bagamoyo. Nacho kitu kilichowavutia cha kwanza kuingiza dini ya mishonari, na cha pili kuja kuwakomboa watumwa. Kwa hiyo kibali chao kilihusu mambo hayo mawili tu, kuingiza dini ya mishonari na kuwakomboa watumwa. Nao baada ya kupata kibali kutoka kwa Sultani bin Majid katika mwaka 1868, iliwabidi kutafuta chombo cha usafiri kwa sababu ni mkondo wa bahari. Walipata chombo kidogo cha mbao kinaitwa ngalawa, na walipata nahodha wa kumudu kuendesha chombo hicho. Na Wafaransa hao baada ya kupata usafiri hawakuja indirect Bagamoyo, hapana. Kwanza walifanya survey, walifika Tanga Pangani, na walitoka Tanga Pangani wakapita tena baharini mpaka Dar es Salaam Bagamoyo. Lakini walipoona umishonari ujikite katika mji wa Bagamoyo, waliamua kutoka tena Dar es Salaam kurudi Bagamoyo na kupaki chombo pale mbele ya bahari tunapoona, na kushuka kuteremka kufikia maeneo haya. Kwanza walimshukuru Mungu kwa dini ya mishonari, hawakupata tatizo wakiwa kati ya bahari. Na kitu cha pili walisema hapana, hapa tuliposhuka inabidi kwanza tuweke msalaba wa kwanza kama kumbukumbu. Kwa hiyo msalaba wa kwanza ulikuwa wa ubao, una urefu wa mita 4 na umepandwa tarehe 16 mwezi wa 7 1868. Lakini rasmi baada ya kupanda msalaba huo, Wafaransa hao katika maeneo haya hawakujenga kitu chochote. Waliamua wapite njia hii tuliyotokea kule kanisani Miembe Tatu. Walau hiyo miembe yenyewe ilipandwa katika mwaka 1874, lakini wenyewe wakaingiza chini ya hapo na kufika kule juu, wakaona huku tuko pembezoni kwa bahari, kwa hiyo inatosha kujenga nyumba za ibada. Na kitu walichokifanya cha kwanza, walipanda mbuyu kama uanzilishi kunako mwaka 1868, na wakaanza uanzilishi foundation kujenga kanisa la kwanza. Waumini wa Bagamoyo wamepata kanisa la kwanza au kanisa mama wanaoita mpaka sasa katika mwaka 1872. Baada ya kukamilisha zoezi hilo, Wafaransa hao wakarudi tena kwenye ombi lao la pili kuja kuwakomboa watumwa. Nafikiri tukiwa huko juu tutaoneshana picha ya mtumwa wa mwisho. Lakini wao baada ya kukamilisha kanisa katika mwaka 1872 wakawarudishia matajiri wote walionunua watumwa wasiobahatika kupelekwa Zanzibar, wale walionunuliwa Bagamoyo. Matajiri wakarudishiwa pesa zao, watumwa wote wakakombolewa na wamisionari, nao hawakujali tabaka wala kabila, wakawabatiza. Na mmoja wao wa mwisho tutamuona kwenye picha ni mzaliwa wa Kongo, si Mtanzania, Huko kwao alikuwa anaitwa jina la Chikanae, na kwenye biashara za utumwa alikamatwa akiwa na mama yake mzazi, kusafirishwa kutoka Kongo kuingia katika mji wa Bagamoyo. Bahati mbaya mama yake Chikanae hakufika Bagamoyo, alikufa njiani kwa uchovu wa safari, ugonjwa wa kafa. Lakini mwanaye alikuwa msichana, alijitahidi akafika Bagamoyo na kufika hapa hakubahatika kuuzwa Zanzibar, alinunuliwa Bagamoyo na wamishonari wakawakomboa, wakawajengea kituo Freedom Village au tunaita kijiji huru cha kuwatunza watumwa mnamo mwaka 1872 kwenye eneo ya shule ya Marian Girls. Mwanzoni katika mwaka 1872 ndicho kilikuwa kituo cha kuwatunza watumwa, lakini baada ya kuharibika kituo hicho na kusambaratika, Bayo akakumbuka hili eneo bado lina kumbukumbu, kwa hiyo akajenga shule yake na akaita jina la Marian.
Bila shaka umejifunza vitu vingi kutoka kwenye makumbusho ya Kanisa Katoliki, hususan tunapoelekea miaka 150 ya maadhimisho ya kanisa hili la Katoliki nchini Tanzania. Endelea kukaa pamoja nasi kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital pamoja na website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Aliyeko nyuma ya kamera ni Ben Shija, shout out kwake. Endelea kuwa pamoja nasi hadi mwisho. Siku njema.